Lakini uhalisia pakibaki hivi kuwa huko unaonekana pamefungwa, lakini uhalisia ni kweli hapa hapajafungwa kwa sababu hii lock ya huku hii lock ya hapa haijachezewa.
Haijachezewa, haijachezewa.
Kama pangekuwa hapa ni mtu alitoka nje, manake hii ingevunjwa hii. Kwa hiyo ni wazi kwamba huu ulikuwa ni mchezo ulioandaliwa na pump attendants, lakini pia wakiwahusisha walinzi wa hapa. Uwezo wa hili gari ni lita 30,000. Ile reserve ya pale ndani ina uwezo wa kuchukua lita 50,000. Maana yake hili gari lilikuwa na uwezo wa kujaza mzigo kutoka kwenye ile tenki na likaondokea hapa hapa. Ukikutana nalo huko unasema hili limetoka kwenye depot aidha Dar es Salaam au Tanga kuchukua mafuta, sasa linapeleka kwenye kisima. Na gari hili linamilikiwa na mfanyabiashara mmoja anaitwa Ochere ambaye ni mkazi wa Rorya. Ni mfanyabiashara wa visima vya mafuta kwenye maeneo tofauti. Sasa tunamtaka atuambie gari lake limefikaje, asisubiri tumtafute, kwa sababu kwa vyovyote vile tutamkamata, kwa vyovyote vile tutamkamata. Sasa ni vema akaja mwenyewe. Mpaka sasa tayari tuna ma operator wa kule kwenye reserve wawili, tuna walinzi wawili akiwemo in charge wa walinzi, kwa sababu baada ya tukio lile na walinzi nao wametoroka, hali inayotupa picha kwamba na wenyewe walikuwa sehemu ya hili tukio. Kwa namna moja au nyingine, huu ni wizi kutoka ndani. Tukiendelea kufanya haya tunayoyafanya sasa, tutaufanya mradi uishe kwa gharama kubwa sana, na hatimaye uko uwezekano mkubwa wa kuchelewa hata kukamilika kwenyewe. Nashukuru wale waliowajulisha askari waliokuwa zamu doria, hatimaye wakakimbia mapema kuja kwenye hili tukio. Niwaombe moyo huo uendelee. Bado niwasisitize wafanyabiashara, vya bure vina gharama, vya bure vinadhalilisha. Si kwamba hakuwa na uwezo wa kwenda kwenye reserve, kwenye depot za mafuta akachukua mafuta kuja na kuleta kwenye, akajaza gari ili kuleta kwenye visima vyake, lakini kwa sababu ya kutaka miteremko, matokeo yake ndo haya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.